Uchaguzi ilitangaza ratiba ya uchaguzi mkuu ikionyesha kuwa uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais, ubunge na udiwani utafanyika tarehe 25 Agosti mwaka huu. Hivyo tume inatumia fursa hii kuwatangazia kuwa fomu kwa ajili ya uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais zitaanza kutolewa kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 25 Agosti mwaka huu katika ofisi za tume zilizopo hapa Njedengwa jijini Dodoma. Kwa upande wa wagombea wa nafasi za ubunge na udiwani, fomu zitaanza kutolewa kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 25 mwezi Agosti mwaka huu katika ofisi za wasimamizi wa uchaguzi kwenye makao makuu ya halmashauri na kata husika. Kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi mkuu ambayo tayari imeshatolewa, kampeni za uchaguzi katika nafasi zote zitaanza tarehe 26 mwezi Agosti mwaka huu hadi tarehe 27 Oktoba mwaka huu, na uchaguzi mkuu utafanyika siku ya Jumatano tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu. Hivyo tume inawaalika watu wote wenye sifa za kugombea nafasi ya kiti cha rais, ubunge na udiwani ambao watakuwa wamependekezwa na vyama vyao vya siasa vyenye usajili wa kudumu kujitokeza katika kipindi hicho. Kwa upande wa majimbo ya uchaguzi, tume chini ya ibara ya 74 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepewa jukumu la kuchunguza mipaka na kuigawa Jamhuri ya Muungano katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya uchaguzi wa wabunge. Aidha, ibara ya 75 ya Katiba inaeleza kuwa tume yaweza mara kwa mara na angalau kila baada ya miaka 10 kuchunguza mgawanyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika majimbo ya uchaguzi. Tume kwa kutumia mamlaka hayo haikuchunguza, kugawa wala kuanzisha majimbo mapya kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Aidha, tume inatumia fursa hii kutangaza mabadiliko ya majina kwa majimbo ya uchaguzi kama ifuatavyo. Jimbo la Chilonwa lililopo halmashauri ya wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma limebadilishwa jina na kuwa jimbo la Chamwino. Jimbo la Mtera lililopo halmashauri ya wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma limebadilishwa jina na kuitwa jimbo la Mvumi, na jimbo la Kijitoupele lililopo wilaya ya Magharibi B mkoa wa Mjini Magharibi limebadilishwa jina na kuitwa jimbo la Pangawe. Sasa kwa kuwa tume haijagawa majimbo, jumla ya idadi ya majimbo ya uchaguzi yanabakia kuwa 264 kama ilivyokuwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2015, ambapo Tanzania bara ina idadi ya majimbo 214 na Tanzania Zanzibar ina idadi ya majimbo 50. Hali kadhalika jumla ya kata 3956 za Tanzania bara zitafanya uchaguzi wa madiwani wa mwaka huu. Nawashukuruni sana na asanteni kwa kunisikiliza.